Anaitwa Rashid Seif Sud Al-Jabri, ni mkurugenzi wa GBP Tanzania Limited na pia ni mjumbe wa Istiqama Muslim Community tawi la Mwanza. Kwa kweli tumefika hapa, tumefurahi sana kama ada yetu ilivyo kila mwaka na kila baada ya muda kuwatembelea watoto yatima wa kituo hiki cha SOS, na tumefarijika mashallah, tumekuta watoto wanapendeza, alhamdulillah, wanasimamiwa kwa kweli, inaleta faraja kubwa sana. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Na tumefikisha kama kawaida yetu, tumefikisha hii sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Angalau hiki kidogo naomba mkipokee kwa niaba ya Istiqama Muslim Community, na tunafarijika sana kuona maendeleo yenu na kuona jinsi mnavyowasimamia hawa watoto, na tunasisitiza sana kila mmoja wetu akiweza kutoa sadaka kwa wasiojiweza, kwa kweli hatutakuwa na shida. Manake kila mmoja wetu anawajibika atoe sadaka kwa kile alichonacho. Usione kwamba wewe unacho kidogo ukasema kwamba huwajibiki kutoa sadaka. Hapana, hata mwenye kidogo una 10 basi hatatoa moja. Natoa wito kwa kila mmoja wetu aweze kutoa sadaka na zaka. Hivi vitu ni muhimu sana, tunaona matunda yake. Na unapotoa yule unampa wa chini, labda umempa kilo 1 ya mchele, alikuwa hana hata kilo 1. Kwa hiyo akipata naye akalisha familia yake, anafarijika. Kwa hiyo tunaomba sana tusitegemee tu wachache kwamba fulani na fulani tunamwangalia ndio atoe sadaka. Hapana, hata wewe wa chini kabisa toa sadaka, mpe wa chini yako ili aweze naye kupata riziki kupitia kwako.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Kutana katika kituo cha watoto yatima kutekeleza yale ambayo Imam kayasoma katika Qur'ani kwa tafsiri fupi kwamba Ramadhani ni kifurushi maalum ambacho kimekusanya mambo mema, kwa sababu Ramadhani ni ummul hasanati, ni mama wa matendo mema. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kifurushi ambacho hakigawanyiki, kina tarawehe, kina qiyamul laili, kina kusimama kuwasaidia watoto wa yatima, wajane, waliokuwa na shida, kina roho ya upole, roho ya ukarimu. Katika mambo muhimu sana ya kuwafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwasaidia watoto yatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi na yule anayemlea mtoto yatima, anayemsaidia mtoto yatima, tutakuwa pamoja katika pepo. Mtume akaashiria kwa vidole viwili. Na hili ambalo limefanyika katika kituo hichi kupitia kwa mkurugenzi wa GBP ambaye pia ni mjumbe wa Jumuiya Istiqama Tanzania tawi la Mwanza, ndugu yetu Rashid bin Seif Al-Jabri. Haya ndiyo mambo ya kufanya, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa karimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika haya masiku ya kheri alikuwa karimu kuliko upepo uliotumwa, akisaidia watu, akisoma Qur'ani. Peke yake saumu haitoshi kama una nafasi ya kuyafanya haya majambo ya kheri. Ndugu zangu, tuyafanye majambo ya kheri, tuingize furaha katika nyoyo za wale ambao hawana, wale ambao hawana uwezo. Mwenyezi Mungu ajalie, mjalie kheri, ajalie baraka wale ambao wanasimamia kituo cha watoto yatima, wale ambao wanawalea watoto yatima, wale ambao wanawasimamia wale ambao hawana, wale ambao ni wanyonge. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani iwe ni kheri na baraka kwetu sisi. Asanteni sana.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Sheila Mohamed, mimi ni mama mlezi katika kituo hichi cha SOS Children Village. Tunapenda kuwashukuru sana taasisi ya Istiqama kwa kutukumbuka mara kwa mara. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri pale mlipotoa. Kwa kweli mnajitahidi sana kama Mwenyezi Mungu alivyosema, mwakumbuke mayatima, na nyinyi mmetekeleza hili. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, na mnatoa kwa ajili ya Allah, kwa sababu mkitoa kwa ajili ya Allah kila muda lazima mtatukumbuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Karibuni sana katika shirika letu na katika vituo vingine. Watoto wamefurahi sana na wanafurahi sana wanapowaona mnapokuja kuwafariji. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa hatua zenu.
Amin.
Amin.